Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Lukamba, Mange Kimambi na mke wa Lukamba Cecy. Lukamba bana kupitia ukurasa wake wa Instagram amemjibu Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa, kaka wa taifa hili bana. Lukamba amemjibu kwa kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba binadamu, akaonyoshea mikono binadamu, afu akaweka emoji ya machozi akiwa yanamtoka yanamlengalenga, akasema ya kwamba wakati naanza kuwa kwenye mahusiano na wife walisema oho, anakupendea usta, oho, anakupendea usta, akijulikana atakuacha kwenye mataa. Haya, atakuacha kwenye mataa. Haya, kajulikana, mpira umehama. Sasa Lukamba anachuna pesa, akaweka emoji za kulia. Sasa tuwaelewe vipi? Haya, bibi wa taifa anatuma watu ili mradi tu ambaratisha haya mahusiano. Labda nikwambie ndugu yangu, umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Watu na watu tena kwa kutengenezwa, tena wa kutengenezwa, kutengenezwa kwa ajili ya kunikomesha mimi, wamenishindwa, mimi wamenishindwa. Hakuna kashfa, hakuna kashfa mpya ambayo itaniumiza, hakuna kashfa mpya ambayo itaniumiza dhidi ya mwanamke wangu. Kama malaya mmemuita sana, yani kama ni malaya ni swala ambalo mmemuita sana, mke wa Lukamba malaya, mke wa Lukamba anajiuza sijui wapi, mke wa Lukamba anajiuza, yani kashfa nyingi Lukamba paka anazungumza bana kwa hisia sana, unaona? Yani ujumbe wenyewe uko kwa hisia sana. Kashfa yoyote ile. Kama ni malaya mmemuita sana. Mmemuita sana, hakuna jipya. Mimi sio limbukeni, mimi sio limbukeni, limbukeni. Naheshimu sana mahusiano ya mtu, naheshimu hisia za mtu, naheshimu sana mahusiano ya mtu, naheshimu hisia za mtu, sababu najua hisia zipoje, sababu najua hisia zipoje. Hata kama mtu, kama unahisi, hata kama unahisi mtu hana thamani, hana thamani kwako, nipende tu, nipende tu, nipende tu. Kuambia yani ndo kwanza tumeanza mpaka tuachane, mmepasuka moyo kwa makasiriko, mpaka tumeachana, mmepasuka moyo kwa makasiriko. Akaweka emoji za kulia. Watu tuna mavision. Cecy, I love you, nakupenda sana. Anampenda sana mke wake bana Lukamba wise bana, eh? Ni kama vile bana ameamua bana kumjibu Mange Kimambi bana. Tunajua hisia za watu bana. Kitu hisia bana. Unajua mtu ambaye anajua hisia. Mtu ambaye anajua hisia, kuheshimu hisia za mtu ni swala ambalo linapaswa kuheshimika sana. Inapaswa kumheshimu sana. Inatakiwa uheshimu sana hisia za mtu. Kama mtu anakupenda, hata kama unajua huyu simpendi, ananiuzi, lakini zile hisia zake, ukigundua hisia zake kwa mtu fulani, hebu mwache, mwache. Lakini wadau walikuja wakaweka komenti zao, wakazungumza ya kwao. Walizungumza ya kwao. Huyu hapa alikuja akasema kwamba kweli kaka wa taifa upo sawa, umemjibu kiusahihi dada wa taifa, umemjibu kiusahihi dada wa taifa kuhusu hisia. Hisia ni kitu kimoja cha kuogopwa sana. Hisia ni kitu kimoja cha kuogopwa sana. Kwa hilo nimeungana mkono na wewe. Kwa hilo Mkono na wewe. Hope amesema bana, kwa hilo amemjibu vizuri, lakini hii hapa inakuja kwamba acha kujihami. Kama mke wako ni malaya, kwa nini tusiseme? Acha kujihami. Kama mke wako ni malaya, kwa nini tusiseme? Kinachotufanya tusiseme ni nini? Bongo ni nchi ambayo ukizingua watu hawasubirii, wanakujibu hapo hapo. Lukamba, acha kujihami bana. Bongo ni nchi ambayo ukizingua wanakujibu hapo hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba inawezekana hisia zako zikawa zinakuendesha na ukaona upo sahihi kwa sababu mahitaji yako yanatimia. Ili mradi tu mkono uende kinywani, mke wako utamsifia kwa kila namna. Ili mradi tu mkono wako uende kinywani, mke wako utamsifia kwa kila namna. Lakini sio kweli. Kama ni mbovu, acha tuongee, kwa sababu sisi tunakupenda. Tuache tuongee, kwa sababu sisi tunakupenda. Tuache tuongee. Unaona bana, huyu alikuja akazungumza hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mange mimi namuona yupo sawa, kwa sababu hata mabaya yamepungua mtaani kwetu. Make zamani mtu alikuwa anafanya kitu hatuna pa kukipatia, hatuna mtu ambaye anaweza kuja kukianzisha na tukamwambia ukweli. Lakini sasa huwezi ukafanya baya lolote, tutakukuta kwenye app ya Mange Kimambi. Fanya uone. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Lukamba withe, Lukamba withe. Inaonekana unampenda sana mke wako, na kama unampenda endelea kumpenda, na kama unampenda endelea kumpenda, lakini kama haumpendi acha kujificha kwenye kivuli cha watu ambao hawana mapenzi ya kweli. Kuna vitu ambavyo wanatafuta. Kama haumpendi acha kujificha kwenye kivuli cha watu. Kama umpendi bana mwambie. Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema hayo yote tuliyasikia, hayo yote tunayajua, lakini mke wako ni malaya, anajiuza Dubai. Hayo yote wanajua bana, mke wake huyu ni malaya, anajiuza Dubai. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika mapenzi ni upofu. Aliyozungumza mapenzi ni upofu, hakukosea hata sehemu moja. Hakukosea hata sehemu moja. Ninaona vijana wa sasa hivi wanaenda kupotea kabisa. Mange, endelea na kazi yako. Kwa hiyo namaanisha Mange, kazi iendelee bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu Safi Kabisa, Safi Online, weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana kuhusiana na Lukamba. Lukamba wise bana, kama alivyofunguka kuwa wamemuita mpira umegeuka hivi na hivi, lakini yeye bado yupo kwenye msimamo kwa sababu anajua hisia ni nini bana. Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, kengele gusa mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.